Mtazamaji wa Channel 10 na karibu katika kipindi cha Tufunge Safari. Mtazamaji, kipindi hiki kinakupa nafasi ya kujionea kampeni zinazoendelea katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa viongozi wa vyama vya siasa, wagombea wa nafasi mbalimbali zikiwemo za urais, ubunge pamoja na udiwani. Hii ni katika kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu 2025. Mimi ni Esther Amandus Zelamula. Karibu. Leo Tufunge Safari imefunga safari mpaka mkoani Kigoma. Mara hii tunawaletea kampeni za mgombea urais kwa chama cha National Reconciliation Alliance NRA Almasi Hassan Kisabia. Na katika kampeni zake mgombea huyu amesisitiza umuhimu wa kuweka kipaumbele kwa taifa la Tanzania badala ya kutanguliza maslahi ya vyama vya siasa.
Sisi kwetu taifa kwanza, vyama baadaye. Hatujaanzisha chama cha siasa kwa sababu ya kupindua chama kingine. Tumeanzisha chama kwa sababu ya kutaka kujadili na kutafutia majibu matatizo ya Watanzania. Na ndio maana sisi hata tukishinda, hata tukishindwa, tunawapa pongezi Watanzania wenye uchaguzi wao. Huu sio uchaguzi wa vyama vya siasa, ni uchaguzi wa Watanzania wapiga kura. Vyama vinaleta watu kama daladala zinavyoleta watu, alafu baadaye zinaondoka. Ndugu zangu, sisi kama NRA, kabla hatujaanza kutaja vipaumbele vyetu, lakini naomba nianze kutoa shukurani za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo matatu muhimu yaliyofanyika katika uchaguzi wa mwaka 2025. Jambo la kwanza, serikali imehakikisha tunapata mabadiliko madogo kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Mabadiliko hayo ni kupata Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi, pamoja na mambo muhimu yaliyokuwa yakilalamikiwa na wanasiasa kwa miaka mingi. Hakikisha kila mgombea wa urais anapata fursa ya kuweza kuwafikia wananchi kwa muda muafaka bila matatizo, kwa kuhakikisha kila mgombea anapewa usafiri ambao utamfanya awafikie watu. Haya sio ya kubeza. Kila hatua nzuri serikali ni lazima isifiwe. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha usalama wa wagombea wote wa urais pamoja na taifa umeongezwa maradufu. Na ndio maana tunakusanyika na kufanya mikutano bila mashaka, kwa sababu serikali ipo kazini ikituangalia sisi kama vyama tukitimiza wajibu wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu yawezekana wengine hawatosema, kwa sababu mambo mazuri wengine wanatamani kuyaficha kwa lengo la kupaka matope serikali, ambayo serikali ndiyo naitaka mimi, ndiyo inaitaka fulani na ndiyo inaitaka fulani. Na haya tunastahili kuwaambia Watanzania ili wajue kwamba serikali sio chama cha siasa. Serikali ni mfumo uliopo ambao chama kitakachoshinda ndiyo kinakwenda kufanya kazi ya kuongoza serikali hiyo. Kwa hiyo serikali ipo na ndiyo maana tunaipongeza kwa haya yaliyofanyika. Baada ya hapo sasa na kwenda katika lile dhamira ambayo taifa lenye watu wenye nguvu na maarifa ambao wanaweza kulitumikia taifa letu. Tusipokuwa makini, miaka 40 ijayo hatuna taifa, tuna taifa la watu wa jinsia moja, kitu ambacho ni hatari. Hilo sisi tumelisema bila aibu na hakuna atakayelisema kwenye vyama vyote vitavyokuja hapa kufanya kampeni. Jambo lingine, sisi tumesema tunahitaji kuwa na wizara chache.
Wizara chache, na tumezitaka ziwe 10 tu kwa ajili ya kuendesha nchi hii. Tumekuwa tuna wizara nyingi, kila tunachokusanya, kila tunachofanya kinatumiwa na wanasiasa. Wizara nyingi zinaendeshwa na wanasiasa na sio wataalamu. Sisi tunataka wizara 10, na wizara hizo 10 zitakuwa zimetengenezwa kwenye mfumo wa kuwapa kazi wataalamu watimize majukumu yao. Sasa hivi sio ajabu ukasikia rais wa nchi anawaelekeza mawaziri watano kwamba nendeni mkatatue tatizo mkoa fulani. Hamjasikia? Kwa nini? Mawaziri wale wote ni wanasiasa na hawana kazi. Mandela alisema hivi. Mandela alisema, the goal is not only to win election but also to protect and to teach our society. Akimaanisha tunapokwenda kwenye uchaguzi, lengo sio kushinda uchaguzi tu, tuifundishe jamii ijue haki na misingi yake. Na sisi tunatumia majukwaa haya ya kampeni kuwafundisha watu wajue nguvu yao na haki zao za msingi ambazo zipo kwa mujibu wa katiba ya nchi. Kama lengo ni kushinda uchaguzi, ndio maana watu wanavutana na kupigana na kumwaga damu za watu hata katika uchaguzi mdogo ambao unawahusu wao wenyewe, kwa sababu lengo lao ni kutaka kushinda uchaguzi. Tukiwapunguza mawaziri wakawa na wizara 10 ambazo wizara hizo tumezipanga tukizipa idara ambazo idara zitaendeshwa na wataalamu. Mawaziri wamekuwa wanabishana na wataalamu. Wewe waziri sio mkandarasi, sio mjenzi, sio daktari. Unataka kwenda kumlazimisha daktari afanye mambo ambayo kwa professional yake hayamruhusu, kwa sababu tu unataka ukifanya kesho kutwa uonekane ushinde uchaguzi. Kuna hatari kubwa sana ya kuendeshwa na wanasiasa. Sisi mnatuona NRA tumejikana mbele ya taifa hili. Sisi hatuhitaji vyama, tunahitaji watu wenye kutumikia taifa. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye vyama kwa kulazimishwa na sheria za nchi hii, lakini hatukutaka kuwa kwenye vyama. Hivi vyama na mabendera haya yanaleta ubaguzi mkubwa katika nchi hii. Na mkitaka kuamini, wakija hapa wengine vyama vyote muangalie wana nembo yoyote ya bendera ya taifa yao kwenye shughuli zao za chama. Maana yake akili yao ni chama na sio taifa la Tanzania. Kwa hiyo sasa sisi tumesema tunapunguza wanasiasa kwa mfumo huu tutakaouweka. Kwanza tutakuwa na wizara 10. Wizara ya jamii itakuwa ni wizara mpya kwa jina na kwa utaratibu na mfumo wake. Wizara hiyo itahusika na mambo ya familia, itahusika na mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya jamii, matukio, watoto, wanawake, wazee na mambo mengine, ili huko kwenye idara kuwe na wataalamu wenye kusimamia mambo ya hao watu walio katika makundi maalum. Lakini tutakuwa tuna wizara nyingine, wizara ya ardhi. Hiyo itakuwa ni wizara ya ardhi ambayo itahusika na makazi, itahusika na kilimo, mifugo pamoja na mambo mbalimbali. Na huko chini hizo idara ninazozitaja zitakuwa na wataalamu. Wizara ya ardhi itakuwa na mtaalamu ambaye yuko katika idara ya kilimo, atakuwa na mtaalamu wa idara ya ujenzi, mtaalamu wa idara ya mambo ya uvuvi, mtaalamu wa masuala ya ufugaji. Tunapunguza wanasiasa katika shughuli za uzalishaji ambazo ni shughuli za watu. Hilo ndio lengo la NRA. Jambo lingine katika wizara tutakuwa nazo, tutakuwa na wizara inayohusika na mambo ya katiba na sheria.
Wizara hiyo itakuwa na idara tatu, ambazo idara hizo kutakuwa na idara inayohusika na marekebisho ya sheria na katiba, idara ya masuala ya utawala bora, pamoja na idara inayohusika na mikataba ya nchi hii. Mikataba ya nchi hii imekuwa ni kiza kinene, kila siku hatujui nani kasaini, hatujui nani ameingia mkataba. Tukiwa na idara hizi tutajua ni nani tumempa mamlaka, tutahoji na kumbukumbu zitakuwepo. Lakini katika hizo wizara 10 tutakuwa na wizara nyingine ambayo wizara hii itadili kwa kudhibiti, itadhibiti mambo yote ya hovyo, wizi, uzembe pamoja na uvivu katika taifa hili.
Huyo ni mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya chama cha National Reconciliation Alliance NRA, Almasi Hassan Kisabia. Na wakati huu mtazamaji, kwa upande wa wananchi wa mkoa wa Kigoma wametoa maoni yao ni namna gani wanafuatilia kampeni za uchaguzi na ni kwa kiasi gani wamejiandaa kushiriki uchaguzi wakati utakapowadia hiyo Oktoba 29 mwaka huu wa 2025. Tuungane na mwenzangu Mwajabu Hoza ambaye amezungumza na wananchi kule mkoani Kigoma. Karibu sana Mwajabu Hoza.
Asante sana Esther Amandus Zilamula kutoka hapo studio jijini Dar es Salaam. Mkoani Kigoma nimepata fursa ya kuzungumza na wananchi ambao wanaelezea maoni yao kuhusu kampeni mbalimbali zinazofanyika hapa mkoani Kigoma.
Majina naitwa Emmanuel Thomas Msasa, ni mkazi wa mkoa wa Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa kampeni ambazo zinaendelea kwenye mkoa wetu wa Kigoma, sisi tunaona kampeni zinaenda vizuri kwa sababu mambo ya msingi ambayo sisi watu wa Kigoma tunayataka, ambayo ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya mkoa wetu wa Kigoma, tunaona wagombea mbalimbali wa vyama mbalimbali wanaongelea hoja hizo. Hoja kubwa ambazo wanaongelea ni kuhakikisha kwamba wanaibadilisha Kigoma, sio kwamba Kigoma kuendelea kuwa mwisho wa reli, isipokuwa Kigoma kuwa lango kuu la kibiashara kwenye kanda hii ya maziwa makuu. Kwa hiyo tunaona wagombea wetu wa ubunge, udiwani, hata wanaogombea urais waliokuja huku wamekuwa kinadi sera hizo ambazo sisi watu wa Kigoma tunavutiwa nazo kwa asilimia kubwa. Kwa sababu tuna shida kubwa ya usafiri kwenye ziwa Tanganyika. Lakini pia tuna shida kubwa ya usafiri wa barabara zetu ziweze kufanyiwa maboresho, kwa mfano barabara ya Kasulu hadi Uvinza. Lakini pia tuna shida kubwa ya barabara ya Uvinza hadi Katavi. Kwa hiyo unaona kwamba wagombea wote wa ubunge unaona wanapiga, wanajinadi na wametengeneza vipeperushi wakionesha kwamba ni namna gani watasukuma ajenda hizo za mkoa wa Kigoma na kuhakikisha kwamba Kigoma inapata maendeleo. Lakini wengine wamezidi kusema kwamba wataleta hata treni ya umeme mkoani Kigoma. Wengine wanasema watahakikisha umeme wa uhakika unaendelea kuwepo mkoani Kigoma na kusambaza umeme kwenye vijiji vingine mbalimbali na mitaa mingine. Lakini pia unaona kwamba kwenye mkoa wetu hasa hasa manispaa ya Kigoma Ujiji tuna shida kubwa la bwawa la Katubuka, ambapo asilimia kubwa ya wananchi maji yaliweza kuwaondoa bila kupenda kwa njia yao. Lakini tumeona wagombea wamekuja, wamenadi, wamesema watatafuta suluhisho la tatizo hilo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kampeni zinazofanyika mkoa wa Kigoma ni kampeni ambazo ni za hoja sana, sio kampeni za matusi na za kushushiana heshima. Na hicho ndicho watu wa Kigoma tunakitaka, tuweze kusikiliza hoja ambazo zinaweza zikasukuma maendeleo ya mkoa wetu wa Kigoma. Kulingana na hoja wanazozijenga, tutaenda kuwapigia kura wale ambao tutaona kwamba hoja wanazozisema na zinagusa kweli vile vitu ambavyo watu wa Kigoma wanavitaka.
Kwa wale ambao wanapiga kampeni wakisema watatubadilisha au wataifanya Kigoma kuwa lango la kibiashara, wataibadilisha Kigoma kwa barabara, wataibadilisha Kigoma kwa shida za umeme ambazo zingine tunazo, wanaibadilisha Kigoma kuwa kweli Kigoma ile tunayoitaka. Basi hao sisi tunaamini hao ndio wanajua shida zetu, na naamini watu wa Kigoma tarehe 29 mwezi wa 10 watatoka majumbani kwao, wataenda kuwapigia kura wale ambao wanaongelea hoja za kusukuma maendeleo ya mkoa wa Kigoma na taifa kwa ujumla.
Kweli kampeni za Kigoma kwa awamu hii zimepamba moto sana. Vyama vyote vinajinadi, vinaleta sera zao ambazo kwa kweli wanatupa hamasa kwamba kama ni kweli watafanya hivyo, kwa kweli tutamshukuru Mungu. Wengine watasema watarekebisha miundombinu, wengine watasema wataboresha hizi hospitali zetu. Sana sana barabara ya Kigoma Uvinza bado kuna vipande pande havijaisha, wanasema wataendelea kuboresha. Kwa hiyo mambo mengi kuhusu ishu ya maji, maji imekuwa ni tatizo katika Kigoma yetu hii. Siku ya uchaguzi tutajitokeza kwa wingi, tumejipanga vizuri, lakini cha msingi ni vile vitu ambavyo ni muhimu na vya msingi sana sana maji, huduma ya maji, umeme na barabara. Kwa kweli kuna barabara nyingi ambazo hata hapa kwa Kigoma mjini kuna barabara nyingi ambazo bado haziko kwenye kiwango cha lami. Tunatamani kila mtaa kwa mtaa kuwe na barabara za lami.
Na akaelezea pia mambo ya barabara, akaangalia sehemu ambazo barabara ni zimeharibika, akasema kwamba barabara atahakikisha zinakuwa vizuri ili ziweze kutusaidia sisi wananchi. Na kingine akaelezea kwamba najua wananchi wangu mnapitia changamoto sana sana kwa vijana, nitawezesha kuwasaidia kiasi kadhaa kitakachoweza kuwakidhi mahitaji yenu nyinyi kama vijana, na pia nitaweza kuwasaidia watoto wadogo ambao wasiojiweza, wazee, walemavu, ili kuweza kufikia malengo yao.
Kampeni tumeziona tu za vyama mbalimbali, wamekuwa wakituahidi kututengenezea mazingira mazuri kwenye mkoa wetu, ikiwa ni barabara, hospitali na mambo mengine ambayo wametuahidi ni mengi tu. Kwa kuwa bado tunaendelea kusikiliza sera, tutajua mbichi na mbivu. Kwa hiyo bado tunasikiliza mpaka itakapofika tarehe 25. Nafikiri tutakuwa tumeshawasikiliza wagombea wote, tutakuwa tumeshajua kwamba huyu anasema ni hichi, huyu anasema hichi, tutakuwa tumeshaanza kujua.
Wa Kigoma, kwanza hamasa ya kampeni iko vizuri, kwa maana ya kwamba wananchi wa Kigoma tunahamasika kuhudhuria mikutano kama ambavyo unaona kila sehemu ambapo mikutano inafanyika wananchi ni wengi wanahudhuria. Kwa hiyo ni mojawapo kwamba hamasa ya kampeni kwa mwaka huu ni kubwa sana. Lakini kwa nini watu wanahudhuria? Ni kwa sababu wanataka kusikia sera kabla ya kwenda kuchagua tarehe 29 Oktoba. Kwanza wasikie sera za wagombea na vyama vyao. Kwa namna ambavyo nimehudhuria ni kwamba kweli kwa namna moja ama nyingine, manake wagombea sera zao ni nzuri, kwa sababu sera nyingi zimejikita sana kwenye kuhakikisha zinatoa suluhisho ya changamoto ambazo wananchi ndizo zinazotukabili hususan katika mkoa wetu wa Kigoma. Ukiangalia sera ya huduma ya afya ni sera ambayo kwetu tuna changamoto, pamoja serikali imejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuboresha huduma za afya, lakini pia bado changamoto kwa sababu wingi wa watu na maeneo tofauti tofauti yanahitaji huduma ya afya. Kwa hiyo sera ya afya tunaiona kama ni sera ambayo inatuvutia, na ndio maana unaona tunaona kila siku tunafurahi kuhudhuria katika mikutano ya kampeni. Lakini pia kuna sera ya maji na yenyewe ni sera ambayo inatuvutia na ni kiu yetu sisi kuwa na huduma za maji safi na salama. Lakini pia umeme, hii gredi ya taifa ambayo tunaisikia. Kwa hiyo kupitia sera hiyo kwamba sasa gredi ya taifa itakuwepo mkoa wa Kigoma, tutapata umeme wa uhakika. Maana yake nini? Fursa mbalimbali zinaweza zikafunguka za kiuchumi. Kwa hiyo kama zikifunguka za kiuchumi, maana yake kwa namna moja ama nyingine itaturahisishia sisi sasa kupata ajira, lakini watu kujiajiri, kwa sababu kuna mnyororo wa thamani hapo katika viwanda na mambo mengine.
Lakini kwa namna moja ama nyingine nimeona kwamba kwa mfano sera ya chama kimoja, sipendi kukitaja, lakini imezungumzia swala la kuboresha huduma ya meli ya mizigo na ya usafiri katika ziwa letu Tanganyika kwenda nchi jirani. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wafanyabiashara sasa watakuwa na fursa ya kufanya biashara na nchi jirani, na wakati huo pia pesa ya kigeni itakuwa inaweza kuingia hapa. Kwanza ni kuhamasishana, kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna wengine wanachagua hawajasikia sera, wengine wanasikia sera ndo wanaenda kuchagua, na wengine wanasikia sera au wanahudhuria mikutano lakini hawaendi kuchagua. Mimi tu nitoe hamasa kwa wananchi wenzangu. Kwanza kupiga kura ni haki yako, na usipopiga kura umepoteza haki yako, lakini usipochagua watakuchagulia watu wengine, pengine mtu ambaye si sehemu ambayo ni suluhisho la changamoto zako. Kwa hiyo ni sisi tulichojipanga ni kwamba baada ya kusikiliza sera ni kufanya maamuzi tarehe 29 Oktoba kwenda kuchagua kiongozi ambaye na chama chake ambacho kina sera nzuri ambazo ni suluhisho ya changamoto zetu kwa mkoa wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niseme nitoe sasa hamasa kwa watu wengine kwamba tuhamasike kwanza kuhudhuria hii mikutano, kwa sababu tuwasikilize, lakini pia baada ya hapo tukafanye maamuzi tarehe 29. Tusijifungie nyumbani na kadi zetu za kupigia kura, tuzitumie sasa kama sehemu ya kufanya maamuzi ya miaka 5 ijayo tunataka kufika wapi.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi, wanaeleza kwa namna gani watakavyoshiriki uchaguzi wa 2025, lakini pia wanazungumza hali ya kampeni kwa mkoa wa Kigoma. Narudisha kwako studio kwa Esther Amandus Zilamula. Mimi ni Mwajabu Hoza wa Channel 10 Kigoma.
Shukrani sana Mwajabu Hoza kutoka huko Kigoma. Mtazamaji, ni matumaini yangu mmewasikia wananchi nao wakizungumza, wakitoa hisia zao namna gani watakavyoshiriki uchaguzi na wanavyoona kampeni zinavyoendelea kupitia vyama mbalimbali. Na wakati huu turejee tena kwa Almasi Hassan Kisabia ambaye ni mgombea urais kwa tiketi ya chama cha National Reconciliation Alliance NRA.
Kila siku yawezekana hujui kusoma ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali, lakini kama mtu akikusikilizisha utasikia unaambiwa kumetumwa vitu hewa, gharama ya trilioni 2, makontena yamekuja hayana kitu. Utasikia kwamba matumizi mabaya ya ofisi, waziri amesafiri na wasanii 1000 kupeleka China, badala ya kupeleka wataalamu anapeleka wasanii. Ndio mambo ya hovyo katika nchi hii. Sisi tunaamini wizara hii itakuwa mwarobaini mkubwa wa upotevu wa pesa za Watanzania. Ndugu zangu, sisi ni wa taifa kwanza, vyama baadaye. Lakini tutakuwa na wizara nyingine itakayohusika na masuala ya jeshi pamoja na vyombo vya ulinzi. Ili kuwepo na idara, tunahitaji vyombo vya nchi hii viwe vinafanya kazi moja ikiwa coordinated, kazi inayounganika kwa malengo ya kusaidia Watanzania. Tunataka vyombo vya nchi hii tuviongezee hadhi. Kwa mfano, sisi binafsi katika vyombo hivyo, jeshi la polisi ni chombo muhimu sana, ni chombo muhimu mno. Tunataka tubadilishe jeshi la polisi jina lake, kutoa police force na kuita police service. Kazi ni ile ile, shughuli ni ile ile, lakini jina linaumba. Ukimwambia mtu inaitwa police force, unamlazimisha kutumia nguvu hata pasipokuwa na nguvu. Lakini ukimuita huyu ni police service, atakuwa anatekeleza majukumu akiwa lile jina likimrejea lina reflect, yani linarejea ule upole wa jina, ili chombo hivi vifanye kazi vizuri. Ndugu zangu, mimi siku zote ni mtetezi mkubwa wa jeshi la polisi, na jeshi la polisi hawa ni Watanzania, wajeshi hawa ni Watanzania.
Haya ndivyo anavyohitimisha mgombea huyo wa urais kupitia chama cha NRA. Huyu si mwingine bali ni Almasi Hassan Kisabia Akinadi sera zake kupitia chama chake. Na mtazamaji, hadi hapa sina la ziada. Ndivyo ninavyohitimisha Tufunge Safari. Ni matumaini yangu kwamba umejifunza na umejionea namna gani wagombea wa nafasi mbalimbali wanavyonadi sera zao, na wakati huu tumemzungumzia sana mgombea wa urais kupitia tiketi ya National Reconciliation Alliance NRA, na pamoja na wananchi nao wametoa hisia zao. Shukrani sana Mwajabu Hoza kutoka huko Kigoma, na kwa niaba ya fundi mitambo Kudra Kitali, mimi ni Esther Amandus Zelamula nasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura, ndiyo kauli mbiu ya uchaguzi mkuu kwa mwaka huu kama ilivyoainishwa na wasimamizi wa uchaguzi huo ambao ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Asante na kwa heri.